Hii ni Weekend Sports Light ya IATV. Mtazamaji nikukaribishe sana na tunaenda sasa nje kimataifa. Jina langu ni Ombeni Kifumu, unaweza kuniita Winga Machachari namba 7 mgongoni. Karibu sana, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Nokwa Emmanuel. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Harakati zinaendaje?
Harakati bomba.
Weekend ilikuwaje?
Weekend ilikuwa ni nzuri, lakini kutokana na mambo ambayo tunazidi kuyaona ni kwamba timu zinazidi kuboroga. Ndo kama hivyo.
Tunaona ligi kuu ya Uingereza EPL imeendelea, games zimechezwa nyingi. Kikubwa ni kwamba timu za Ulaya zimeangusha pointi.
Naam.
Tukizungumzia Chelsea, Manchester United, lakini na timu nyingine kubwa out of Ulaya kuna Real Madrid ka draw ndio, lakini kuna Barcelona na ikachezea kipigo, lakini tukimzungumzia Bayern Munich naye kapigwa 5-1. Kwa hiyo tunaona Ulaya mambo yalikuwa mengi na timu kubwa zimeweza kuangusha pointi nyingi. Labda ningependa kupata tathmini yako game za Ulaya, timu kubwa kuangusha pointi, hii unaitazama vipi?
Yeah, of course, kutokana na hizi weekendi tumekuwa tukiangalia mechi kadha wa kadha zimepigwa sana pale EPL, lakini ukiangalia big matches ambazo tulikuwa tunazitarajia kwamba ndo timu kubwa ambazo zingeleta matokeo, unakuta kwamba timu nyingi sana zimepoteza zile pointi. Yaani hii inatokana ni kwamba kutokana na strategy ambazo zile timu zimekuja nazo, tuseme kwamba kuna zile timu za underdogs ya timu kama Luton Town, City, Everton, unaona? Tukichukulia kama mchezo wa Everton versus Chelsea ni mchezo ambao tulikuwa tukitarajia kwamba Chelsea kutokana na kikosi chake alivyokitengeneza na anavyokuja, tulikuwa tunajua kwamba Chelsea ni mtu ambaye atakuja kufanya vizuri sana kutokana na kikosi chake kichanga. Yeah, lakini imekuwa ndivyo sivyo kutokana na Chelsea amepokea kichapo kutoka kwa Manchester United, tukajua kwamba kwa weekend hii anaweza akaimprove na kuongeza kitu kingine, yani touch ambayo itakuwa ni vyema, lakini tunashuhudia goli la Doucouré anafunga pale free header, goli la kikatili mno, haswa haswa na ile goli la mwisho pale kutokana na uzembe wa mabeki.
Goli la kikatili,
Tunaona kina Axel Disasi, yeah, Robin amwamini kabisa, lakini hiyo siku ameamua tu kumpatia chance ili aone kijana anaweza akafanya kazi gani.
Robin, mchezaji ambaye kocha hamuamini kumwanzisha,
Lakini tunaangalia kwamba pale Robin anampiga Chelsea goli la kikatili kweli, tena ni dakika za nyongeza, yani ilikuwa ni 90 ongeza 2.
Okay, Nokwe, tuangalie matokeo kwa haraka haraka. Tunaona Manchester United amekufa 3-0 na Bournemouth pale pale Old Trafford, lakini Crystal Palace anatoka goli 2-1 dhidi ya Liverpool, na tunaona Liverpool bado anaendelea kushinda jioni kama kawaida. Aston Villa na Arsenal, Arsenal anakufa 2-1. Luton na Man City naye Man City ndo anaponea ponea na anapata ushindi wa goli 2-1 kwa shida. Tottenham wanamfunga Newcastle goli 4-1, lakini game ambayo pia watu wameitazama sana ni Fulham dhidi ya West Ham ambapo West Ham anapigwa goli 5-1. Sasa tuende kwa haraka haraka tuanzie kwa Manchester United dhidi ya FC Bournemouth. Manchester United anachukua kocha bora wa mwezi, lakini pia anachukua mchezaji bora wa mwezi ambaye ni Maguire, lakini goli la Garnacho linakuwa goli la mwezi na anamfunga Chelsea goli 2-1, lakini anakuja kufa goli 3-1 dhidi ya Bournemouth pale Old Trafford. Hii unaitazamaje?
Yeah, intention tukiangalia intentionally Manchester United, yani hii inaonekana kama vile ni very disappointed. Tukiangalia katika game ya Manchester United versus Chelsea walicheza vizuri sana. Yani Manchester United aliwin ball, alimiliki na akafanikiwa kumfunga Chelsea goli 2. Kwa hiyo hapo Manchester United aliingia na confidence ya kwamba kwenye game ya Bournemouth lazima aweza ka drop point, lakini imekuja ndivyo sivyo, kwa sababu tunaangalia defense ya Manchester United imeleak sana. Kitu kilicho waharibia tena ni defense yao kuleak. Inaonekana kwamba Maguire wanakuwa kama wamewamini sometimes ya waelewani na yule beki mwenzake yule Lindelof.
Hawaelewani na Lindelof.
Unaona? Inakuwa kama vile wanapata chance baadaye tena wanapoteza, unaona? Lakini kikubwa sana kilichosababisha hizi game sana sana kwenda katika matokeo kama hayo ni sana sana ni defense. Defense zina leak sana.
Twende kwenye defense Nokwa. Tunaona goalkeeper Onana watu wanamwandama sana kutokana na matokeo yanavyokuja Manchester United. Lakini ukiangalia magoli mawili ya Manchester United yaliyofungwa ni kutokuelewana kwa backline pia ya Manchester United, kwa sababu ukimwangalia Maguire pamoja na Lindelof, Manchester United amefunga magoli mawili ya vichwa. Kwa hiyo unaona ni mabeki wanashindwa kuokoa mipira then mpira unatumbukia nyavuni. Hapa tunamface Onana au tuna face backline ya Manchester United?
Yeah, of course hapa tukiangalia ni kwamba Onana ni kipa mmoja bora sana. Ni mtu ambaye anaweza akakuanzishia mpira kuanzia anaanza kuanzia kwa goli lake mpaka kupeleka mbele.
Confidence ya ajabu.
Confidence yani iko safi sana. Kwa hiyo mimi sioni kama Onana ana shida yoyote ile. Ila nadhani na ni backline ya Manchester United ina leak sana.
Kwa hiyo tatizo ni backline ya Manchester United. Lakini tumeona Maguire alichukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi.
Yeah, alichukua, lakini hiyo inaonekana ni individual performance, maana Maguire naye ana vitu vyake, anaweza akawa vizuri kwenye defensive, pia anaweza akawa vizuri kwenye attacking box ya wapinzani.
Tunaona Liverpool anapata matokeo ya goli 2-1 dhidi ya Crystal Palace, lakini goli zinafungwa mwishoni kabisa. Wana points 37, wanaongoza ligi, wamemshusha Arsenal.
Of course. Yeah, of course.
Unaitazama vipi hii? Wanaweza waka maintain ile wanaweza waka maintain pale juu?
Yaani Liverpool mentality yake ya game, of course tunaweza kusema ana chance kwa sababu Liverpool kitu kinachotokea ni kwamba ikiwa ni big matches anaweka sana msisitizo kwenye big matches, lakini ikifika ni hizi underdogs, hizi timu ndogo ndogo, unakuta Liverpool wana flop sana. Ila mi naamini kwa mwenendo huo anaweza akafanya vizuri pia. Yeah, kwa sababu ni ngumu sana ku drop point.
No, kwa moja kati ya timu ambazo zinakuja vizuri sana kwenye ligi kuu ya EPL ni Aston Villa, na tunaona Aston Villa pale nyumbani anakutana na Arsenal, anamfunga goli 1-0.
Yeah.
Lakini out of Aston Villa, Arsenal ni timu ambayo imezungumzwa sana msimu uliopita, ndio walikosa ubingwa, lakini this time wamerudi na nguvu. Tunaona coach ametengeneza squad nzuri ambayo wachezaji wana performance nzuri, lakini ameshashushwa namba 2, hayuko namba 1. Tuizungumzie Aston Villa, nguvu wanaitumia hasa kukutana na timu kubwa. Wametoka kumfunga Man City, lakini wamekuja kumfunga Arsenal.
Ukimwangalia Unai Emery ni kocha ambaye historic background yake ni nzuri sana. Tukimcheki akiwa na Villarreal, yeah, amekichafua sana na amefika hata hatua ya fainali ya Europa League.
Amekichafua sana pale finali ya Europa.
Yeah, ni kumaanisha kwamba Unai Emery ni kocha ambaye ana strategy. Na pia tukiangalia kikosi cha Aston Villa kimekamilika. Ukimcheki pale golini kuna Emiliano Martinez. Ya, ni kipa mmoja ambaye ameshachukua tuzo tayari na Argentina na akawa kipa bora wa dunia.
Argentina amechukua na kombe la dunia pia.
Yeah, na kombe la dunia ameshachukua. In short, ni pale wanajitengenezea ni ile confidence, over confidence. Tukimcheki Douglas Luiz, holding midfielder.
Watkins.
Yeah, Watkins ni perfect forward ambao hata tunaangalia Chelsea wana tetesi za kumfuatilia.
Yeah.
Pia tukicheki kuna yule mchezaji wao, yule captain ambaye anaitwa McGinn.
McGinn amefunga
Ya, McGinn skipper ana turn kwenye box, ana receive mali na anawafunga kabisa.
ule ushangiliaji wake.
Yeah, anawafunga na kushangilia goli zuri sana. Yani it was a perfect goal.
Tunaiona wapi Arsenal? Alikuwa anachukua ubingwa kabisa msimu uliopita, lakini alishindwa kutokana na kuto ku maintain ile kasi aliyokuwa nayo. This time wamerudi na walikuwa pale kileleni, lakini wameshushwa nambari 2 kutokana na kupoteza game. Unaitazama vipi Arsenal?
Yeah, kwa Arsenal, kwa game kama ya Aston Villa hawakuichukulia serious. Ni game ambayo ilichukulia kwamba kwa sababu ukiangalia matches zilizopita, yani ukiangalia ile underrate yao, unaona kwamba Arsenal amewin match nyingi sana kwa Aston Villa. Yani ilikuwa haina ulazima, na mashabiki wa Arsenal kabisa walikuwa wakijua kwamba sisi tunaingia kwenye game tukiwa tunajua tuna possess na tunashinda hii game, lakini Aston Villa amekuja kimtindo mwingine, maana sasa hivi ameshawasha gari.
Lokwe, EPL ina moto kweli kweli, na kama tulivyosema kwamba weekend hii timu kubwa pale Ulaya zimepoteza point kweli kweli.
Naam. Kweli kweli.
Magoli ya Robin pamoja na Doku ya kikatili kweli kweli yanaiangusha tena Chelsea.
Naam. Yeah.
Umeona wanapigwa goli 2-0. Ukimsikiliza kocha wa Chelsea Pochettino anasema kwamba yule kocha wa timu ya Everton ni kocha mzuri, alikuwa anamsumbua toka kipindi akiwa anafundisha Tottenham.
Yeah.
Lakini ukiangalia Everton wametoka kutolewa negative 10 ya points.
Yeah.
Umeona?
Of course.
Ukijumlisha pointi alizonazo sasa hivi ni 13, ukijumlisha zile 10 angekuwa na pointi 23.
Naam.
Tuizungumzie hili kwa Chelsea dhidi ya Everton.
Yeah, of course tukiangalia mechi kati ya Chelsea na Everton ni mechi ambazo zinakuwaga ni tough sana. Yaani inakuwaga ni kama vile derby. Kwa sababu tukimcheki Everton amekuwa akimsumbua sana Chelsea. Katika hizi mechi za hivi karibuni wamekuwa hata matokeo hawapati kwa usahihi. Draw zimekuwa nyingi. Kwa hiyo kwa jinsi Everton alivyokula point deduction ya point 10 kwa ku breach zile financial fair play za FIFA, ya ilitegemeana kwamba sasa hivi Everton tungemwona katika nafasi nzuri, lakini kutokana na zile point deduction tunamwona ali drop mpaka kuja kwenye point 4, yani sawa sawa kwenye relegation zone pale.
Yeah. Financial fair play, yes.
Yeah. Lakini kutokana na ile kocha na zile strategy zake tunamwona Everton bado akirudi. Sasa hivi ana almost point 13 katika michezo kadhaa.
Kadhaa kama michezo mitatu hivi ameshacheza na kuwini zote. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Chelsea kupata matokeo mbele ya Everton. Na ukilinganisha kwamba nyuma hapo amekuwa akimsumbua, unajua matokeo na yenyewe naye anabeba timu. So Chelsea bado wanajitafuta. Naam, na tukiangalia Chelsea ana lack forwards. Tukiangalia pale ana Broja, ya Broja, ana Nicholas Jackson, lakini tunaangalia team link up zao zinakuwa ni ndogo sana.
Ana Broja. Naona jana Broja ameanza pia. Kuna Jackson. Palmer naye ni
Palmer attacking midfielder.
attacking midfielder, yes.
Ya, tukiwa tunaangalia team link zao zinakuwa ni ndogo sana.
Yeah.
Ya, tukilinganisha na kwamba Chelsea wanahitaji wapate forward ambaye anaweza akapata goli at least akascore katika mechi. Tukimcheki kama Nicholas Jackson alipoteza nafasi nyingi hata kwenye mechi ya Manchester United. Yeah, alikuwa na hold ball too long na kusababisha sisi tuka fall behind. Lakini mimi naangalia kwa Chelsea inahitaji subira, maana kile kikosi bado ni young squad, bado kinatengenezwa. Kwa hiyo ni kawaida tu, yani ilikuwa ni kawaida tu, yani tulijua kabisa Chelsea pale atakufa, aweza akatoboa.
Tuitazame game ya Tottenham dhidi ya Newcastle. Tunaona hawa ni watu ambao wana vikosi vizuri. Lakini Heung-min Son ana assist goli mbili lakini anafunga goli la penalty pia. Tunaona amekuwa na performance nzuri sana na anaiofa timu ya Tottenham kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Tunaona aliondoka Harry Kane, tukadhani labda Tottenham itashuka, lakini tunaona Son ana kitambaa cha captain na anafanya vizuri. Unamtazamaje?
Ukiangalia Tottenham Hotspur katika opening games zake ambazo amecheza, amekuwa na performance nzuri, lakini hapa katikati amekuja kuyumba. Kwa hiyo game ya Tottenham na Newcastle ilikuwa ni heavyweight, ilikuwa ni game ambayo ilitarajiwa makubwa. Tulijua labda kwa jinsi Newcastle naye anavyo perform anaweza kama outperform Tottenham Hotspur, lakini ni kitu ambacho kimekuja kuwa ni kinyume. Tunacheki kwamba Heung-min Son anacheza kama left midfielder, left wing tuseme, ana drive ball, anaingia nayo. Unajua yule jamaa ni magical sana, anaingia na ball mpaka ndani, anakatiza cross, afu Richarlison anaweka kambani, na hiyo ameifanya mara mbili.
Magic Mara mbili.
Ya nanili mabeki wa Newcastle wameshindwa kuwa aware, make kile kile kitendo alichokifanya kwa mara ya kwanza na kucut cross in na wakafunga, ndio hicho hicho kitendo tena alichokirudia tena katika assist ya pili na akacut cross in na akafunga pia, akatafuta na mazingira penati na wakapata penati na kuzipata hizo goli nne, ambayo imekuwa ni ushindi mkubwa sana kwa Angels.
Noko tuitazame Newcastle ni timu nzuri ambayo inafanya vizuri. Ukiangalia kwenye mashindano ya UEFA yuko kundi moja na PSG. Anamfunga PSG goli 4, lakini anaenda nyumbani kwa PSG anatoa draw ya 1-1. Anatoka kucheza na Manchester United anamfunga goli 1-0. Si ndio? Lakini anakuja kukutana na Tottenham anafunga goli 4-1.
Yes.
Labda ni fatiki ya wachezaji au ni technique ya kocha ilishindwa kukamilisha vile ambavyo walikuwa wanavihitaji.
Newcastle kuna kitu sasa hivi wanakuwa na kilack. Maana ukiangalia katika game iliyopita tunamuona Newcastle anakufa goli nyingi pia. Vivyo hivyo kitu ambacho tena kimekuja kujitokeza tena kwa Tottenham Hotspur. Tulijua kwamba Newcastle katika ile game aliyopigwa magoli yale mengi ikitokana na uzembe, tena amepigwa na Everton I mean. Magoli mengi sana, karibia magoli matatu. Na anakuja kufungwa dakika za mwishoni kabisa kwenye dakika 80 baada ya kuhold kutoka kipindi cha kwanza mpaka dakika 80 anakuja kuruhusu goli tatu. Ni jambo ambalo tunaona kina Kieran Trippier wana leak. Kieran Trippier anachukua boli, ana dribble kwenda mbele na ananyang'anywa na magoli anakuja kufungwa. Kwa hiyo tumekuwa tukiona kwamba Newcastle tulitarajia katika ile game ambayo ya Everton ambaye alipigwa goli tatu anakuja kuweka improvement, unaona, na kufanya kitu cha tofauti katika game ya Tottenham Hotspur, lakini anakuta ndivyo sivyo, na Tottenham Hotspur anapata ushindi wa goli 4. Kwa hiyo tunaona Newcastle amekosa umakinifu.
Okay, tutazame msimamo wa ligi kuu ya England sasa kwa haraka haraka, tumwangalie nani yuko wapi, ataenda wapi na alitakiwa kuwa wapi. Alafu mtazamaji aangalie sasa timu yake iko wapi na performance itaenda vipi na mpaka mwisho wa msimu mambo yataendaje. Mpaka sasa hivi games zilizochezwa ni 16, lakini namba 1 iko Liverpool akiwa na pointi 37, anafuatwa na Arsenal 36 pointi, lakini Aston Villa yuko namba 3 ana pointi 35, then anakuja Man City 33.
Naam.
Tottenham yuko nafasi ya 5 akiwa na pointi 30, lakini Manchester United yuko nafasi ya 6 akiwa na pointi 27 baada ya kumwombea mabaya Newcastle jana akafungwa akabaki kwenye nafasi ya 6 na wengine wengi. Lakini twende tukaangalie pale chini sasa, wale ambao tunasemaga wako kwenye danger zone, kwenye kushuka daraja.
Yeah, kwenye relegation zone.
Tunaona Sheffield United ana pointi 8, Amecheza game 16 lakini ana negative ya magoli 29. Maana yake anaonekana amefungwa magoli mengi. Burnley yuko nafasi ya 19, yeye ana pointi 8 lakini ana negative ya magoli 8. Luton naye yuko nafasi ya 18, ana negative ya goli 15 lakini ana pointi 9. Kwa hiyo tunamuona Everton yuko namba 17 japokuwa alikuwa na negative ya zile pointi 10 lakini anaendelea kupanda juu.
Point 10,
Na kwa kumalizia sasa, ningependa unipe tathmini yako wewe. Mpaka ligi inaisha kwa haraka haraka, mpaka sasa hivi tulivyoona, ni kina nani unaoona pale top 4 ambao wanaweza waka maintain ile top 4 ya ligi kuu ya England?
Yeah, ni short tukiangalia strategically tunaona kwamba Liverpool bado ata maintain nafasi yake. Ya ata maintain ingawa amekuwa na changamoto za hapa na pale za kufall behind magoli kisha anakuja kufanya comeback. Lakini tunamwona ana kikosi kipana na kikosi kizuri, kwa hiyo Liverpool ata maintain. Pia Arsenal vile vile anaweza ka maintain pia nafasi yake. Nafasi nyingine ambayo naiona ni kwa Aston Villa. Anaweza akafanya wonders.
Anaweza akawa top 4 bana, akabaki mpaka mwisho.
Anaweza akafanya wonders, anaweza akafanya wonders. Yeah. Anaweza akaja tu akaperform kama alivyo perform Leicester City na kuchukua ubingwa 2015. Ni kitu ambacho hakuna mtu alitarajia kwamba Leicester City anaweza akachukua ubingwa. Pia naiona pia nafasi ya Manchester City bado anaweza aka maintain licha ya kwamba ana matokeo mabovu. Yeah. Matokeo general performance yake inakuwa ni mbovu, lakini anaweza ka maintain pia maana Manchester City na strategic za Pep Guardiola ziko bora sana. Nice ata maintain.
Kwa hiyo Nokwa, kwa top 4 yako umeitaja Liverpool, umeitaja Arsenal, umeitaja Manchester City pamoja na Aston Villa.
Yeah.
Kwa hiyo Tottenham Hotspur, Newcastle United pamoja na Manchester United umewaondoa kabisa kwenye kile kinyang'anyiro cha kugombania top 4. Mtazamaji wa IAA TV, huo ulikuwa ni mjadala wa kuzichambua zile game zilizochezwa katika ligi kuu ya Uingereza EPL, na nilikuwa na mchambuzi mwenzangu Nokwa Emmanuel. Jina langu ni Ombeni Kifum, unaweza ukaniita winga machachari nambari 7 mgongoni. Kwa leo tunaishia hapa, lakini uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama IAA Media TZ, lakini YouTube kama IAA Media TZ. Asante, until next time.